Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Sekta ya kilimo ni moja ya sekta zinazoajiri vijana wengi sana hapa nchini, lakini wengi wao wamekuwa wakijikita kwenye kilimo cha mazao yaliyozoeleka badala ya mazao ambayo yanahitajika duniani. Taarifa ya Austin Beard inasoma kwako na Asia Matona.
Vijana wengi nchini wameamka kufanya kilimo, lakini kuna baadhi ya mazao ambayo bado hayajapewa kipaumbele licha ya kwamba kuna mahitaji makubwa ya mazao hayo duniani kote. Moja ya zao ambalo halijapewa kipaumbele ni mmea wa aloe vera ambao biashara yake imekuwa kubwa sana duniani kutokana na uwezo wake wa kutumika katika utengenezaji wa virutubisho vya mwili pamoja na vipodozi. Afisa mtendaji mkuu Forplan International Juma Mwaka amesema mmea wa aloe vera ni mmea ambao umekuwa na soko kubwa kimataifa kutokana na makampuni mengi kutumia mmea huo.
Tuamke na tuanze kuingia kwenye kilimo cha uzalishaji wa aloe vera, kwa sababu partner wetu, kampuni ambayo tumepatna nayo kuleta bidhaa hii, ipo tayari kuleta teknolojia hii hapa hapa Tanzania na bidhaa zizalishwe hapa hapa Tanzania iwapo tu wakulima watajitokeza kulima na kuzalisha aloe vera hapa Tanzania.
Mwenyekiti wa kampuni ya Uteg Technical Enterprises Otieno Igogo, ambaye pia ni mdau wa mmea wa aloe vera, amewataka wawekezaji kuwekeza viwanda vikubwa vitakavyokuwa vinachakata mmea wa aloe vera na kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Kuanzisha kilimo cha aloe vera hapa nchini itakuwa imeingiza kipato kikubwa sana kwa Watanzania wakulima, na pia itakuwa imefufua uwekezaji kwenye viwanda vya kutengeneza byproducts zinazotokana na aloe vera ambayo ina soko kubwa sana hapa duniani.
Steven Nyandoro ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam idara ya kemia, anaeleza namna Tanzania itakavyonufaika na kilimo cha mmea wa aloe vera.
Kwa hapa Tanzania tuna aloe species karibia zaidi ya 40. Yeah, aloe sio ya asilia ya Tanzania, lakini na watu wanaanza kuipanda. Tuna aloe zingine ambazo ni asilia ya Tanzania ambayo wanasema tu hizo tunafanyia tafiti sasa hivi kwa jinsi gani nazo zije ziwe famous kama aloe vera.
Na kampuni ya michezo ya kubahatisha ya Mcheza imetoa kofia ngumu zaidi ya 100 kwa waendesha pikipiki wa wilaya Temeke, ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii sehemu ya faida yake. Mkuu wa masoko na mauzo wa Mcheza Moses Simon amesema kama kampuni wanawajibika kwa jamii kwa kutoa sehemu ya faida kwa jamii.
Tunatimiza ahadi yetu ya kugawa kofia ngumu kwa wilaya tatu za mkoa wa Dar es Salaam. Tulishagawa Kinondoni, leo tunagawa Temeke, mwezi ujao tutagawa Ilala.
Ni zoezi ambalo liko huru, liko wazi. Mashabiki pia au wale ambao wanafuatilia akaunti za M-Cheza kupitia Instagram, Facebook pamoja na YouTube account, bila kusahau Twitter, nao pia watakuwa wanaona story ipi ni nzuri. Kwa hiyo sisi zoezi letu tutakuwa tu rahisi.
Kinachofuata ni Viwanjani Leo. Nikutakia usiku mwema.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani Leo.